Mama, unasema kwamba hutaki katiba mpya uachiwe uimarishe uchumi. Kwani katiba mpya itakuzuia usiimarishe uchumi wako? Na uchumi gani utoimarisha wewe? Umejipanga lini? We mwenyewe hukutegemea kama utakuwa rais. Ghafla tu ametokea mambo aliyopanga mwenyewe Mwenyezi Mungu, kamchukua Magufuli, alafu kwenda ukawa rais. Hukutegemea wala hukufikiria. Ghafla unatuambia mimi na mimi naimarisha uchumi wangu. Kwanza nikwambie kitu kimoja, Mama Samia. Hilo kusema kauli kwamba wewe unataka kuimarisha uchumi wako, hiyo ni sababu moja sisi kutaka kudai katiba mpya. Kwamba katiba Tanzania, uchumi wa Tanzania unatoka kwenye akili ya kila rais anokuja. Kila rais anokuja anasema hivi. Kaanza tangu Mwalimu Nyerere. Nyerere alikuwa na mfumo wa siasa ya ujamaa. Ushafahamu, chama kimoja. Akenda nao kwa miaka 28. Ilipofika mwaka 83 akashindwa. IMF ikawa inadai serikali mabilioni kwa mabilioni. Nyerere kamshinda sasa jamaa na kutegemea, na akamwambia Mwinyi njoo ongoze nchi. Mwinyi imesema mwaka 85 akachukua nchi. Sasa kwa sababu tuna katiba mbovu sana, Mwinyi akasema sasa na mimi kwa akili yangu ya kichwa sitaki mfumo huu wa kidikteta wa chama kimoja, mimi naruhusu mfumo wa vyama vingi. Na Nyerere alitaifisha kila kitu, biashara, viwanda, nini. Mwinyi akaja akabinafsisha. Ni vitu vya kichekesho sana, vitu vya aibu sana. Yaani rais ndo anatengeneza mfumo mzima wa maisha milioni 60 wa Tanzania, rais mmoja. Hakuna mfumo wote duniani kama huu. Mwinyi akaenda nao, akapita Mkapa, akapita Kikwete, kuja Magufuli akasema mimi sitaki mfumo wa demokrasia, mimi nataka mfumo wa kidikteta wa chama kimoja. Nafikiri nyote mlimsikia kwamba atahakikisha kwamba vyama vya upinzani vyote vinakufa, na alifanya juhudi kubwa sana, lakini Mungu hakuwa pamoja naye. Mpaka leo Chadema ipo na inazidi kuleta vituko. Ushafahamu? Kwa hivyo Magufuli alivyoona kwamba vile sasa ghafla Mwenyezi Mungu alivyomchukua Mheshimiwa Magufuli akaja Mama Samia. Ndio yale yale Mama Samia akasema na mimi sasa na mfumo wangu mpya. Sasa hiyo mama ndio maana tunaye katiba mpya, kwa sababu mkiona katiba mpya inakuongozeni. Hii katiba miaka 200 au 300 tunasema tunafuata mfumo huu huu. Hakuna rais yoyote atathubutu kubadilisha ule mfumo. Hakuna rais yoyote atathubutu kugusa shilingi ya kodi wa Tanzania. Angalia marais wote duniani, hakuna mtu anagusa, labda hizi nchi za Kiafrika za kidikteta. Huwezi kupata maendeleo. Maendeleo hayawezi kuja, huwezi kuimarisha uchumi. Ushafahamu? Kwa hivyo hilo swala ndio Mama Samia hataki kabisa, anataka kuendeleza ufisadi. Huo wote uliotaja ni ufisadi wa nchi unaofanywa. Sasa Mama Samia anazungumza na yule Salum Kikeke, yule mwandishi wa BBC, anaambia sisi hapa tunachangishana hapa Tanzania. Tunachangishana, ina maana nchi inaendeshwa kwa kucheza upatu. Yaani mpaka tuchangishane ndo uchumi wa nchi huo. Hii ni aibu kubwa sana. Halafu akaambia kwamba watu wameridhika, nasikia watu wanadai katiba mpya, lakini huko vijijini ukenda hakuna mtu anataka katiba mpya, watu wanataka maendeleo. Maendeleo gani mnaleta nyinyi? Maendeleo gani mnaleta nyinyi? Na mnaenda kuuliza watu vijijini, kwa nini usiulize watu wa mjini? Tuulize watu wa mjini. Wanataka katiba mpya, hatutaki. Watu wa vijijini wana mateso yao, mmewanyima elimu, mmewanyima afya, mmewanyima maji safi, wana dhiki, wana shida, wana matatizo, hawaelewi. Uliza watu wa mjini, uliza wasomi, uliza watu wanasiasa wa Kongo, watakueleza kwamba katiba ni lazim, sio swala la hiari, ni swala la lazim. Kwa hivyo ndio maana Chadema tumesema tunadai katiba mpya, na sisi tunazungumzia hili ni jukumu wanazungumza vijana ndio waliopewa jukumu, lakini mimi nazungumzia kwa sababu gani? Katiba mpya inalinda haki za Watanzania wote, inalinda kodi ya Watanzania wote, inalinda mfumo wa ukandamizaji wa demokrasia, inalinda mfumo wa uonevu na dhulma. Mama Samia umesema hupendi dhulma, sasa hivi inayotokea Tanzania na yote ni dhulma tupu. Swala la mwenyekiti Mbowe kukamatwa ni dhulma tupu. Wewe katika siku 100 zako za mwanzo ulikubali, ulikuwa mzuri sana mpaka makamu wa rais wa Marekani akakupongeza, yule mama akakupongeza. Marais wote duniani akakupongeza. Wewe mwenyewe ukasema kama nakwenda vizuri, na sisi Chadema tulikuwa tushakukubali kwa kiasi fulani, tukajua kwamba tutashirikiana nawe vizuri Na nchi itatulia na uchumi wetu utaongezeka. Bado hujatosheka. Wewe ulikuwa waziri kule tangu wakati wa Amani Karume Zanzibar, karibu miaka 5 ulikuwa waziri wa michezo sijui nini kule. Ukaja ukawa makamu wa bunge la katiba chini ya Samuel Sitta. Ukaja ukawa waziri wa muungano karibu miaka 5 sijui 10 na Kikwete, bado uko Ikulu. Ukawa miaka 5 Ikulu, ukawa ni makamu wa rais. Na sasa hivi una miaka 5 yako, Mungu akujalie umalize miaka 10 tayari. Sasa unataka nini tena zaidi hapo? Maliza miaka 5 hii utupishe Chadema. Chadema tutakuja kuchukua nchi. Kwa hivyo Mama Samia, umeshindwa uchumi, chama chako hakina dira, hakina vision. Hebu ukiulizwa wewe ghafla umeingia hiyo dira umetunga lini? Mikakati yako uchumi ipi? Mbona hujatueleza? Niacheni nifanye nirekebishe uchumi wote. Tueleze. Mimi uchumi wangu nitaimarisha kilimo, nitaimarisha uvuvi, nitaimarisha ufugaji, nitaimarisha viwanda. Hujaeleza namna gani utaimarisha uchumi wa nchi. Matokeo yake unakwenda kutangaza kuongeza kodi katika miamala ya simu. Ukiona nchi yoyote duniani inajiendesha kwa kodi, hiyo nchi imefilisika. Hiyo nchi imeshindwa kujiongoza. Halafu nchi ya maskini, ya watu maskini kama hawa, hii nchi sio kimaskini. Tuna ardhi ya kutosha kabisa hii ya kuilisha Tanzania na dunia nzima, lakini haijaguswa wala hamjui vya kuitumia. Chama mchokopo serikali iko madarakani. Tuna ufugaji wa kutisha kwenye ardhi hii, lakini hamjui namna kutumia ufugaji huu, ufugaji ule. Tuna bahari, kuna kitoweo cha samaki tungepata cha kutisha na ikamarisha uchumi. Tuna bandari, tuna viwanja vya ndege. Bandari ile inategemewa na nchi sita: Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, Zambia, zote ziko landlocked, yani hazina bahari hizi, zimepakana na sisi katika sehemu nyingine. Kwa hiyo yale mahitaji yao yote ya bidhaa zao zinatokea Dar es Salaam. Hapa ndio tunapotaka sisi. Kwa hivyo tuna nafasi kubwa sana ya kuimarika kiuchumi. Kwa ile bandari tu ingetulisha sisi, lakini hamjui vya kuitumia. Tuna utalii wa kutisha sisi hapa. Sisi Chadema tungekuwa tushasambaza ofisi zetu dunia nzima, Ulaya na kila pahali, kutangaza utalii wa Tanzania. Na utalii peke yake basi ungeimarisha, ungeendesha nchi, utalii tu peke yake. Leo mna vitu vyote hivyo, hamjui vya kuvitumia. Matokeo yake mnawakamua maskini bado kwenye miamala hii ndio mnaona ndio njia ya simu, miamala ya simu. Hii ndio uchumi huu. Maskini huko mikoani, angalau leo mtu anaumwa Mwanza, ana mtoto wake Dar es Salaam, anamtumia, anataka kutoa pesa, hiyo pesa inakatwa, hata huo ni hicho kinachotakiwa. Mgonjwa anaumwa kwa hospitali, anatuma pesa ya dawa, hiyo pesa hata ya dawa haitimii, inakatwa yote na serikali. Halafu sasa cha kusikitisha ndio pale pale narudi tena, unakusanya kodi, umeongeza kodi kwenye mafuta ya kupikia, umeongeza kodi kwenye mafuta ya gari, diesel, petrol na kila kitu. Sukari bei juu, saruji bei juu, vitu vyote, gesi bei juu, vitu muhimu, yani mahitaji yote Tanzania yamepanda kwa kiwango kikubwa sana. Miaka 6 hujaongeza mishahara ya watu, miaka 6 hujaongeza cheo, hujaongeza watu madaraja, halafu unaongeza kodi, tunaongeza kodi tu. Sasa hizo kodi unazoongeza maana yake nini? Za kwenda kila TRA, angalau basi hizo kodi zingekuwa zinalindwa and then zinanufaisha watu, lakini kodi zinaibiwa. Haya maneno semi mimi, anasema Kassim Majaliwa. Wizara ya Fedha watu wanagawana kama zao.
Waambie.
Wizara ya Fedha watu wanagawana kama fedha zao, hawana ogopi, hawaogopi, wamuogope nani? Wamuogope nani? Ah, we bwana, we mama si Mzanzibari tu wewe, tuachie Tanzania tu wetu hapa. Ushafahamu, hawakuogopi wewe. Hawana angalau walipokopo kina Heche, kina Susan Limo, kina Lissu, kina nani, Msigwa nani, walikuwa wakikemeza mle bungeni, wakipiga sauti, wakipaza sauti, wakiogopa. Sasa hivi nani mwenye uthubutu wa kusema mle bungeni? Sasa kwa nini watu wasibe? Mnawatengenezea mafisadi waongeze ufisadi katika nchi.
Wamefuga wezi na nguo.
Mnawafuga, Mama Samia unafuga wafisadi.
Fuga wezi na nguo.
Ushafahamu, wezi watupu wamo ndani ya CCM.